Mwenyekiti wa NDFA sasa aweze kuendelea. Karibu.
Michezo safi, Ruhoro safi.
Safi.
Wangapi wanampenda mbunge wetu? Nyoshe mikono, nyosha mikono, nyosha mikono, mpungie, mpungie, mpungie mheshimiwa mbunge wetu.
Oyo. Safi kabisa.
Karibu mheshimiwa mbunge.
Kabanga oye! Uzuri Buligi oye! Rusumo FC oye!
Oye.
Wananchi wa Kabanga oye!
Oye.
Hebu nyosha mkono, punga namna hii nione kama mnafurahia michezo.
Punga, punga, punga mkono, punga mkono, punga mkono.
Kabanga oye!
Oye.
Ndugu yangu Faustini Maruru, kiongozi wa chama cha mpira wa miguu Ngara, viongozi wa chama na serikali mlioko hapa pamoja na kamati tendaji ya NDFA, timu zetu zote mbili, ndugu wananchi wote, mabibi na mabwana, na wahaye mwiliwe. Imani shimwe.
Shimwe chana.
Salamu alaikum. Ninawasalimia kwa jina la Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kazi iendelee.
Niseme maneno machache tu kwamba huu ni mwaka wa tatu nikiwa ninawezesha mchezo wa mpira wa miguu.
Makofi kwake.
Mwaka huu nimetoa shilingi milioni 7,600,000 keshi.
Makofi, makofi, makofi.
Mwaka huu nitawakabidhi tena ng'ombe hapa katikati, ng'ombe watatu. Lengo ni kuwezesha timu zitakazoshinda ya kwanza, ya pili na ya tatu ziweze kufanya nini? Kupata zawadi ambayo inaweza ikawafaa. Lakini kupitia michezo hii, imani yangu ni kwamba kupitia michezo hii vitaibuliwa vipaji, na kupitia uwekezaji wa hela nayoiweka hapa, kuna watu mtapata ajira, kuna watu mnaweza mkasafiri mkaenda mpaka mkapata kazi huko Ulaya kupitia michezo hii. Na sababu michezo ukiajiriwa kwenye hizi ligi kubwa, watu wanalipwa mpaka milioni 100 kwa mwezi, mpaka milioni 200 kwa mwezi. Yaani ile pensheni wewe unayolipwa baada ya kutumikia serikali miaka 30, kuna mtu anacheza mpira analipwa mara moja kwa mwezi mmoja. Michezo oye!
Oye.
Ni kwa minajili hiyo ninaamini Mwenyezi Mungu hawezi kupeleka vipaji nchi nyingine alafu na sisi watu wa Ngara situpe vipaji. Imani yangu ni kwamba binadamu wote tuliumbwa tukiwa sawa, awe mwanamke awe mwanaume, wote tuko sawa, awe Mchina awe Muhindi awe mzungu wa Marekani awe Mwafrika wa Kabanga awe Mwafrika wa Ngara, binadamu wote ni kitu hiki kimoja. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa unahitaji kupewa fursa, kuwezeshwa. Mimi sasa nimewawezesheni ndugu zangu muweze kucheza, wale ambao Mwenyezi Mungu ndani yao aliwawekea vipaji hivyo viweze kuonekana na sisi tuweze kuwasaidia. Ahadi yangu kwenu, wale mtakao kuwa mnahitaji kusogea kutoka hapa kwenda mbele, niko tayari kuwasogeza.
Makofi kwake, makofi.
Baba mbariki Ndayisaba George.
Makofi. Tosha, tosha, tosha.
Na tayari nimeshawaambia chama cha mpira, chambueni wale mnaoona wazuri, nitoe hela nyingine tuwasogeze mbele, tuone kama wilaya yetu iendelee kusifika, wilaya yetu iendelee kutambulika, lakini na sisi tunufaike na michezo iliyoko duniani. Lakini kuanzia wapi? Kuanzia hapa ambapo Ruhoro amewezesha michezo iweze kufanyika. Rusumo FC oye!
Oye.
Uzuri Buligi oye! Sasa ndugu zangu, nilisikia walikuwa wamepanga kuwapa zawadi, mshindi wa kwanza 100,000 leo, mshindi wa pili 50,000. Sasa ndugu yenu niko hapa, mshindi wa kwanza itakuwa ni 200,000 kesho.
Piga makofi. Piga makofi.
Kwa leo, hiyo nazungumza kwa leo, baada ya shughuli ya leo kuisha. Mshindi wa pili 100,000.
Piga makofi. Ha.
Leta kabisa nikabidhi hapa hapa kwa Maruru.
Kwa kweli wewe ni mbunge.
Wewe zawadi yenu namkabidhi hapa Maruru 300,000 hiyo mzee. Weka mfukoni, ishahesabiwa. Michezo oye!
Oye.
Lakini ndugu zangu, naomba niwatangazie neema ya Ruhoro Marathon. Kutakuwa na mbio za miguu. Nimeandaa fedha nyingi sana, zawadi kede kede. Sikumbuki ni tarehe ngapi, maana mambo ni mengi. Tarehe 27 Jumamosi ijayo.
Ndio.
Jumamosi ijayo kuna Ruhoro Marathon.
Nataka niwaambie, kama unajisikia mwilini unaweza ukakimbia, kuna kilomita 1, 5, 10 mpaka 21. Kuna pesa zinakusubiria huko, nimeshaweka hela. Ndugu zangu, kama unajijua una uwezo wa kukimbia, kajiandikishe, njoo ukimbie, njoo ukajizolee kitita cha pesa. Hapo vipi?
Safi kabisa.
Hapo vipi? Basi ndugu zangu wananchi wa Kabanga, nisimalize utamu wa mpira wa leo. Niseme tu kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja. Niwapongeze wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi, jipigeni makofi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, tuko pamoja kwenye michezo na kwenye mambo mengine, tutaendelea kuonana. Naomba niruhusu michezo iweze kuendelea. Asante sana.
Mdhamini wa Brigi FC ambaye ni mwananchi wa Kabanga anatoa zawadi kwa Mheshimiwa George Ndayisaba Luhero. Mheshimiwa mbunge huyu ni mmiliki wa kiwanda kidogo cha kutengeneza viatu hapa Kabanga, eneo la Nzaza pale. Anaitwa Mr. Dick, amekupa zawadi lakini pia ni sehemu ya kutangaza biashara yake ya viatu. Kwa hiyo jamani tumuungishe huyo, hamna haja kununua kwa Masai wanatoka wapi. Asante sana mheshimiwa, chukua mic.
Kabanga oye! Viatu oye! Uzuri Buligi oye! Ndugu zangu, na okugabira impene buke ukamutwalira mahwa. Ndugu zangu, mimi ninashukuru sana kwa zawadi ya viatu vizuri sana. Hivi navipeleka nyumbani kwangu, lakini ndugu zangu, siwezi kupewa na mimi nisiseme asante.
Ndio.
Naomba nimpatie shilingi 500,000 kesh
Piga makofi kwa huyo. Safi sana, safi sana. Safi sana. Safi kabisa. Inatosha, inatosha, sikilizeni. Sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni, sikilizeni.
Ili pesa hii 500,000 kesh aenda kaongeze mtaji. Nimeambiwa hata hao vijana wa Buligi wako humo humo kwenye hiyo kazi ya viatu.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Kwa ndugu yangu na kupatia hiyo utunishe pale kidogo kwenye mtaji, kazi iendelee. Lakini naomba mnialike rasmi nije kiwandani kwenu. Mungu awabariki.